Kwa jina naitwa Goodluck Asaph Mlinga, mbunge wa Ulanga, naangalia Icon TV. Penye nia pana njia.
Akisema kwamba anahudumia Watanzania wote bila kujali itikadi za vyama vyao. Sasa kama tunahukumiwa Mchinga kwa sababu wananchi wa Mchinga walichagua mbunge anayetokana na chama cha CUF, walichagua madiwani wengi waliotoka na chama cha CUF, CCM haitutaki, haiwataki wananchi wa jimbo la Mchinga. Ndio maana leo mimi kama msemaji wao nimeamua kuja kuzungumza na nyinyi na tutatoa msimamo mbele ya safari. Sasa wakati tunakwenda kwenye kikao cha baraza, mimi kama mbunge niliandika barua wenzetu wa jimbo la Mtama. Tumeona wanatubagua kwa kutumia wingi wao wa kura ndani ya halmashauri. Tumeona wanatunyanyasa kuona kwamba Mchinga hatuna thamani. Baada ya kuona tunanyanyaswa kwa kiwango kikubwa kwa muda mrefu, tumeamua kufanya maamuzi mawili. Kwanza, jambo hili tunalifikisha mbele ya rais. Na kabla hatujafikisha mbele ya rais, mnaweza mkaniuliza hatua gani tumezichukua. Tulimwandikia barua mkuu wa mkoa wa Lindi. Pia aliandikiwa barua, akawaita watu wa halmashauri wakaenda kuzungumza naye. Siku ya Ijumaa ndio mkuu wa mkoa akaziita pande zote mbili, sisi watu wa Mchinga na watu wa halmashauri, kwenda kutoa neno lake la mwisho. Maamuzi aliyoyasema yeye anaunga mkono maamuzi ya baraza la madiwani kwamba hospitali ikajengwe Kiwalala. Kiwalala ambapo kutoka Mnazi Mmoja ambapo serikali pia inajenga kituo kikubwa cha afya kwenda Kiwalala ni kilomita 5. Kutoka Kiwalala hapo kwenda Mtua ambako pana hospitali ya Mission ya Mtua. Bahati mbaya kama mnajua mimi nimefundisha Kiwalala sekondari miaka 5. Nimekaa Kiwalala miaka mingi. Kutoka Kiwalala kwenda Mtua ni kilomita 3. Kuna hospitali ya Mission. Kutoka Kiwalala kwenda Nyangao ambapo kuna hospitali kubwa kabisa ya Mission ambayo sasa hivi tuna share. Asilimia 40 ni serikali na asilimia 60 ni Mission. Ni kilomita 25. Wenzetu hawawezi kusafiri umbali hata wa kilomita 10 upande wa jimbo la Mtama kutafuta huduma. Hakuna. Nyangamala kuna kituo cha afya. Tunafanya referendum. Wananchi wa jimbo la Mchinga wote waliofikisha umri wa miaka 18 kuanzia wiki ijayo wataanza kusaini fomu za kuomba kujitoa kwenye halmashauri ya wilaya ya Lindi na kujiunga na manispaa ya Lindi. Tunaomba ndugu zetu wa manispaa ya Lindi watupokee. Kwanza ndio jirani zetu wa karibu kuliko hao watu wa Mtama. Mbili, tumepakana nao kwa kiwango kikubwa kuliko wao. Manispaa ya Lindi tumepakana nao kwenye kata 4 tofauti. Tumepakana nao kwenye kata ya Tandangongola ambayo tumewapa wenyewe. Tumepakana nao kwenye kata ya Mbanja na kata ya Mchinga ambayo kata ya Mbanja tumewapa wenyewe. Tumepakana nao kwenye kata ya Chikonji ambayo tumewapa wenyewe, na pia liko eneo dogo tumepakana nao kwenye eneo la Napa. Kwa hiyo hawa ndio jirani zetu wa kweli.
Mimi naitwa Dan Kaboma, the icon mwenyewe, steering ambaye namiliki degree yangu hapa mjini. Mambo ndio hivyo, ameshakuwa mwemwere mwemwere. So kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo tunakwenda kutimiza miaka miwili ya Icon TV tangu kuanzishwa kwetu. Lakini pia siku hiyo tutakuwa na special dua ambayo itakuwa ikiambatana na harambee kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Icon TV. So nachukua nafasi hii as Icon TV CEO kukukaribisha wewe mdau, wewe rafiki yetu na wewe ndugu yetu pia wa karibu, lakini kuwakaribisha wadau wote kwa ajili ya kuisupport Icon TV, lakini pia kuchangia maendeleo ili kuifanya Icon TV iweze kufika mbali zaidi. So karibuni sana wadau siku hiyo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.